Tu nitaweka. Ninaomba nitaweza kumaliza hii mafundisho na nisichukue muda mrefu sana, but where are we going? Si tunangojea Yesu arudi. So hata nikichukua muda mrefu kuna shida gani? Lakini ninaomba sitachukua muda mrefu sana. But today I'm going to lay a foundation on another subtopic under treasure ambayo ninasema kingdom money rules. Sasa nitakuwa nikiguzia kwa Kiswahili inaitwa aje? Eh? Amri za kifalme, amri za kifedha katika ufalme wa Mungu. Sio ni Kiswahili mzuri? Yes, amri za kifedha katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Leo nitafanya foundation na nitafanya summary ya hiyo topic yenye tuliongea last Sunday about poverty. And this is what I'm saying about poverty. Poverty is not absence of money, is the absence of order. Poverty is not absence of money, is absence of order. Hii order sio amri, ni order ya ufahamu. Ufahamu is absence ya ufahamu. Kwa hivyo wakati unajipata uko na upungufu, hauna pesa, hauna mali, umefilisika, sio pesa umekosa. Kile umekosa ni ufahamu, na hiyo ndio sababu inatufanya tujifundishe kuhusu amri za kifedha za ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na mimi wakati niliokoka, sasa hii ni ushuhuda wangu. Wakati niliokoka, I think mi niliokoka nikimaanisha mimi si wale walifanya tunaokoka kidogo alafu hiyo mwezi ingine uokoke okoke. Niliokoka full blast, na kwa hivyo nikajazwa na Roho Mtakatifu tena full blast, na mambo yangu ikabadilika sana, nikapata amani, nikapata furaha, nikaweza kukaa na watu tulikuwa tunashindwa kukaa pamoja, nikapona magonjwa ilikuwa inakuja every July. So nikapenda maisha ya kuokoka na nikasema hii ndiyo maisha. Kama mambo inatendeka rahisi hivi, this is where I'm going to remain all the days of my life. Lakini kuna kitu moja haikunitendekea. Niliwaambia my background was of poverty. So akili ikaniambia vile mambo inaenda mteremko, tangu nilipookoka hata pesa sitajileta. Lakini nikiwa nimeokoka, nikiwa nimejazwa na Roho, nikiwa napenda sana Mungu na maombi, wacha nikwambie kama kuna kitu ilinikalia ilikuwa ni kukosa. Nilikaa katika umasikini hata baada ya kuokoka. By the way, nilikaa katika umaskini mpaka sasa nikaanza kuingiwa na hasira. Nikaanza kuingiwa na hasira. Nilikwambia one of the reason tunahitaji pesa kama Wakristo ni kwa sababu inachangia wewe kuweka nidhamu. Pesa inakusaidia kukua disciplined. Inachangia sana kwa sababu kuna tudhambi tunajipatanga ndani yake because ya ukosefu na upungufu katika maisha yetu. Nilishikwa na hasira sababu kuna mahali tulikuwa tunaenda church, na every time tukienda church mimi sikuanga na fare, tulikuwa tunalipa fare. I think it was 5 bob, na mimi sikuwahi weza kulipa hiyo 5 bob. So tulikuwa na wengine wenye walikuwa wanaweza. And so what were they doing? They would invite me niingie kwa gari, lakini hawa ndio watalipa nini? Fare. And they were good hearted, walikuwa watu wazuri. Nikawafuata many times mpaka nikajidharau, nikasema when will a day come mimi nami nikuwe at least nitalipia mtu mmoja na nijilipie. Every time nikulipiwa. So ninakumbuka one time wakanialika na kulikuwa late, tulikuwa tumetoka ibada na ilikuwa late na tulikuwa tunatembea mbali sana. Nikakataa kuingia kwa gari, wakanipembeleza, nikawatolea hasira ya kuonyesha mimi sitaki kuingia kwa nini? Kwa gari. Kwa nini nawatolea hasira? Kwa sababu ya vile najisikia ndani yangu, mimi ni mtu bure, siwezi fanya mtu lolote, lakini nategemea kufanya nini? Kufanyiwa. So that is how far man, kukosa kulikuwa kumenipeleka. And then nikafika mahali sababu bado niko na ile roho ya Na TD Jakes. Edu, kuja tu. Kuja hapa mbele. Just come over. Kuja tu. Kuja, wachana na yeye, wewe kuja. Kuja baba, nakupenda sana. Usiondoke. Wachana na yeye. Just come over here and sit here with me. Kuja hapa mbele. You don't know how much I love you wewe. Kalia hapa. Every time I see you, I see my preacher. Ya, kalia tu hapo. Na usiende nje leo. Nataka ukae ndani sababu najua hii mafundisho itakusaidia. So, nikapatana na kitabu ya mtu anaitwa nani? TD Jakes. TD Jakes ni fire. Nikasema huyu ameandika kuhusu pesa. Kuna jinsi ya Wakristo ya kupata pesa. Nitasoma hii kitabu na ninajua nita break through. Oh my God. Nilikuwa broken, hata sidhani nilimaliza chapter moja. Because that book broke my heart. Sababu TD Jakes alianzia na kusema, for you to excel, you must tight your belt. Lazima ufunge mshipi, ukaze sana ili upanuke. Nikasema, God, hakuna njia rahisi ambayo naweza kufaulu kifedha isipokuwa hii ya kusave pesa yenye hauna, ya kutokopa na kushindwa kulipa. Hakuna. By the way, hata akapeana mfano ya venye alichukua mortgage ya kulipa nyumba, alafu ikamlemea, nyumba ikakuja ikauzwa. Wachana ni mhubiri raibu aliingia. Nikauliza, yani on earth hakuna a shortcut for us, and it really scared me. So when I'm teaching you, nimekwambia poverty is not absence of money, is absence of what? Ufahamu. Na sasa lazima tupate ufahamu kama tutapata breakthrough financially and wealth wise. Now, nimekwambia leo naweka foundation. Kwa hivyo usikose Jumapili kama ine zifuatazo ili upate ujumbe kamili, because half truth is dangerous. Yenye nitakufundisha na leo alafu ukimbie nayo, unaweza kufikiria umeshika kitu lakini ikue haujashika kile ambacho kilikuwa kinafaa. Now, reasons why we learn money rules. Ni sababu gani ambazo ni vizuri tujifundishe amri ambazo zinaongea kuhusu mali ama fedha? Number one reason why we learn money rule is to avoid being deceived about the grace. Is to avoid being deceived about grace and law. Is to avoid being deceived about grace and law. Now, what is grace? Grace ni ile ambayo inafanya mtu aokoke. Maandiko yanasema hatuokoki kwa matendo yetu mema. Tunaokoka kwa nini? Kwa the grace. Now grace kile huwa inakufanya, na tulifundishwa one time na Mama Ian, alituuliza, what can you do to be a citizen? Wewe sababu ni wa Kenya, ulifanya nini ili ukuwe citizen wa Kenya? What did you do? Si ni kuzaliwa tu. Kuna kitu kingine unaweza kuongezea ya kusema because I'm not feeling enough as a citizen of Kenya, kuna kitu kingine nitafanya. Kunayo? Hakuna. Kwa hivyo grace inatufanya tuzaliwe katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Na hii ndio Yesu aliambia Nicodemus katika kitabu cha John chapter 3 verse 3. Alimwambia nini? Ili upate ufalme wa mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili na maji na Roho. Kwa hivyo kile kinakufanya ukuwe mmoja wa wafalme wa kurithi ufalme wa Mungu ni kuzaliwa. Na kile kinafanya uzaliwe si matendo yako mema, ni neema ya Mungu, ni upendo usio na kipimo wa Mwenyezi Mungu. Lakini now we go to the other part about law. What So tunasema when we break laws, we get free, we get freedom because of obeying law. Na wakati nilikuwa nakufundisha the other time, nilikwambia Yesu Kristo hakuleta udini, alileta ufalme. Na one of kitu moja haikosangi katika any government ni rules. Kitu moja haikosangi, katiba. Hata Kenya yetu iko na katiba. Kwa hivyo hata mbinguni kuko na nini? Na katiba. Na utakuwa free wakati uta observe hiyo katiba. Usipo observe, you are going to be in bondage, and in bondage there is no enjoyment. The book of Romans chapter 8 verse 2, Paul says, it is by your law that I was freed. Niliwekwa huru, na ujue Paul ndiye amefundisha kuhusu grace, lakini yeye mwenyewe pia anasema katika amri zako ndio niliwekwa nini? Niliwekwa huru. Kwa hivyo tunafundisha mambo ya amri za kifedha ili tuwe tunatofautisha, sababu Wakristo wengine wanatumia njia ambazo sio sawa za kifedha na wanakosa kuweka amri kwa sababu hawajui. Wanadhani wanafaa kuwa na pesa kufaulu kazini mwao, mradi tu wameokoka. It is not enough. Are we together? Number two thing, why are we learning the laws of money? Ni kwa sababu wealth does not respond to need but to law. Ili upate wealth haikujagi kwako kwa sababu uko na mahitaji. Hapana, inakuja kwako kwa sababu umetimiza amri. If you read in the book of Matthew chapter 6 verse 33, maybe teacher utafungua hiyo. Matthew chapter 6 verse 33, unaweza kuandika Matthew chapter 6 verse 33. Najua tunaijua sana, lakini ni vizuri pia kuisoma. Matthew chapter 6 verse 33. Tusomee teacher.
Mathayo 6 mstari wa 33, bali shughulikieni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na haya yote mtapewa kwa ziada.
Ehe. Yeah. Ehe. Eh. Aha, asia hapo umeanzia bali doing mfanye nini?
Shughulikieni kwanza juu ya
Yes. Hii ni amri. Seek ye first. This was not a request. Haikuwa suggestion. Ilikuwa ni nini unafaa kufanya ili mali ikufuate. Yesu anasema nini? Seek ye first the kingdom of God and its righteousness. Timiza hii amri. Ukiitimiza, pesa na mali na hiyo ingine haitakuwa nini shida kwako. Kwa hivyo tunajifundisha kuhusu amri kwa sababu mali haikuji kwako kwa sababu uko na shida nyingi. Haikuji kwako kwa sababu ulilala njaa. Haikuji kwako sababu hauna nguo. Haikuji kwako sababu hauna pesa ama kazi. Inakuja kwako sababu umetii nini? Amri ya Mungu ambayo ni kutafuta ufalme wake na utakatifu wake. Ukifanya hivyo umetimiza amri, mali itajitafutia njia ikufuate wewe mwenyewe. Number 3 thing, why are we learning money rules? Number 3 thing, teacher, ukiendelea kufungua the book of Genesis chapter 3 verse 23 na 24. Na we unakaaje hapo? Iko wapi Biblia? Very good. Fungua Genesis 24:35. Genesis 24:35. Now, number 3 thing, why are we learning money rules? Wealth is the kingdom. Wealth in the kingdom is not accumulated, but accessed through aligning to the law. Wealth in the kingdom is not accumulated. It is accessed. It is accessed through aligning to the law. Katika ufalme wa Mungu hatukusanyangi mali. Vile tunafanya, tunakutanishwa na mali kwa sababu ya kutii na kuheshimu amri za ufalme wa Mungu. Unaweza kuwa na mali.
24.
Tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3 mstari wa 23, na inasema, basi Mwenyezi Mungu akamfukuza Adamu nje ya bustani ya Edeni ili akalime ardhi ambapo alitwaliwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akamfukuza nje na kuweka mlinzi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huku kulinda njia iendayo kwenye mti wa uhai.
Yeah. Ni kwarora. Now, look at this. Hakuna an accumulation of wealth yenye ilikuwa imezunguka Adam kama yenye ilikuwa katika shamba ya nini? Ya Eden. In the land of Eden kulikuwa na nini? Na matunda. Kulikuwa na nini? Na mito ine ikileta maji, so that hakuna season katika hiyo shamba. Every time is seasonal time, unaweza kuvuna ile matunda. Hiyo mito ilikuwa na dhahabu. Kulikuwa na nini tena? Wanyama wa aina zote. Kulikuwa na nini? Mimea ya nini? Ya aina zote. Zote zilikuwa za mtu mmoja tu anaitwa nani? Adam. They were accumulated. But I've told you, in the kingdom, we do not accumulate, we access. Wakati alivunja amri, ni nini ilitendeka? Biblia inasema nini? Akafukuzwa, akatoka katika ile shamba. Hiyo ni kumaanisha mali bado ilibaki, hiyo mito bado ilibaki, dhahabu ilibaki, matunda ilibaki, lakini nini ilitendeka? Accession was cut. Sasa yeye angeweza kuingia katika hiyo shamba. Na by the way, Biblia imeongezea na kusema katika lango la ile shamba pakawekwa malaika, na malaika akapatiwa silaha, si ya kuchunga wanyama, kuchunga mnyama mkuu wa wakuu ambaye anaitwa Adam. Wacha aende huko ateseke, ajaribu kurudi, hataweza kuingia katika nini? Katika ile mali yenye ilikuwa imefanya nini? Imemzunguka. So that is why sometimes you wonder, kwa nini ninafanya kazi na hakuna kitu inaingia kwa mfuko? If you don't have an access, it doesn't matter what you do, it will not come to you. You are sent away from what belongs to you. You are sent away from wealth and riches. And until you align, you cannot access it. Tusomee katika kitabu cha Genesis chapter 24 verse 35. Hello Mtoria. Very good. Wewe ni wewe unasoma. Oh, ni anasoma. La? Aje sasa nakupea kazi unapeana. Haya, tusome. Genesis 24:35. Genesis 24:35 tusomee. 24:35. Hata ukisoma kwa Kiingereza ni sawa. Hawa watu wamesoma.
Ni sawa. Genesis chapter 24 verse 35 inasema, "The Lord has greatly blessed my master, and he has become great.
24:35. Ehe.
He has given him flocks and herds, silver and gold, male servants and female servants, camels and donkeys."
Yeah. Ehe, yeah. Sasa huyu ni Abraham na anatoa ushuhuda na mtumishi wake, anasema the Lord has blessed my master. Amempatia wanyama, amempatia ngamia, ng'ombe na hizo zingine zote. Amempatia watumishi wa kiume na kike, amempatia dhahabu na fedha. My master is really blessed. Kwa nini ako na hii accumulation? Kwa nini ako na hizi zote? Kwa sababu amealign na kile Mungu alikuwa anataka afanye. Sababu maandiko anasema katika Genesis chapter 12, hapo ndipo Abraham aliitwa na Mungu, akaambiwa nini? Nifuate, nikuonyeshe, nikupeleke kwenye nchi nitafanya nini?
Is about aligning with the law of God. That is what is going to make us to access what? To access wealth. Hizo sarakasi zingine tunafanyaga ni zetu na za kupoteza muda. So we better know what we are required to do. Number 4 thing, why are we learning about the law money? Law is not prayed about. Is to be aligned with. Yes. Ukijua amri, upigagi magoti kuiombea. Saizi tunajua amri za Kenya za kuendesha gari. Tunapelekanga tukiwa wapi? Ni right kana ni left? Ebu wewe uende ukiomba, ukipelekea gari yako upande ambao sio Thika Road. Wakati unatoka Thika uende ile barabara ingine, uone kile kitakupata. You don't pray for law. You only do what? You obey. Hakuna story ya kuomba. Sasa na so one of the things we are not supposed to pray for is money. Because money cannot come to you except you obey the law. Kwa hivyo hiyo maombi uweke X. Kama umekuwa ukiomba wachana nayo. Hakuna mahali inaenda na haitawahi jibiwa. Ni kama tu mimi venye nilikuambia, nilidhani kuna njia rahisi, hakuna. Lazima nifanye kile Mungu anafanya nini? Anataka. Go and read for us in the book of Genesis chapter 8 verse 22. Tusomee hiyo. Tumesema ya kwamba you don't pray about laws. All you do is to obey. Failure to obey, hata kama utaomba aje, kuna wakati mmoja ukiendelea kufungua. Lakini wacha nisikwambie hiyo, nitakwambililia mahali pengine. Genesis 8:22. Genesis 8:22 tufungulie.
Mwanzo 8 mstari wa 22 unasema,
Yes. Genesis 8:22.
kadri itakavyodumu nchi, majira ya kupanda na kuvuna, ya baridi na joto, ya masika na kiangazi, usiku na mchana hayatakoma.
Yeah. Ucio nĩ watho wa thĩ. Kadri. Kadri. Tangu vile dunia hii itaishi, kuna mambo haitakosa kutendeka. Moja ni kupanda, na ukipanda utavuna. Hiyo ni amri. So kwa hivyo huwezi ukatuambia unataka kuvuna na huko kwa nyumba umefunga siku 40 so that uvune. Hakuna kuvuna, utafanya nini? Utavuna. Ili hiyo amri itimike, lazima uchukue mbegu upeleke kwa shamba, upande, na sasa ungojee nini? Mavuno. Tunaelewana? Hakuna mtu amewahi omba kukuwe na usiku. It comes by itself. Hakuna mtu amewahi omba mchana ukuje. Unachukuaga the same hours tangu ile dunia ilitengenezwa. Masaa 12 ya mchana, masaa 12 ya nini? Ya usiku. Na hakuna mtu amewahi badilisha. Hakuna mtu amewahi badilisha wakati wa kiangazi ama wakati wa baridi. Julai kila mtu tunasemanga tukitetemeka ni baridi. Lakini Julai ikikuja tunajuanga lazima iambatane na nini? Na baridi. So when it comes to law, you don't pray for them, you only align. That is what we need to know. Na hizi law za kifedha lazima tu align kama zitakuja kuwezekana katika maisha yetu. Number 5, ni number 5. Number 5 ni laws. Fungua Psalm 37:27. Laws are not to be understood, they are to be obeyed. Najua hapo utachanganyika. Amri si za kuelewa. No, they work even when you don't understand. Amri za Kenya, ukishikwa umevunja amri, haitakuwa ya kwamba umewachiliwa sababu haukujua. They are not to be understood because we Christians tuko na tabia ya kuelewa Mungu anataka nini. Hiyo yote tunaandika orodha katika akili zetu. Hiyo maamri sio za kuelewa, amri ni za kutimiza, ni za kutii. Utii hizo amri ili zilete nini? Zilete mazao. Tusomee Psalm 37:27. Psalm 37:27.
Zaburi 37 mstari wa 27.
Yeah.
Achana na uovu, utende mema, nawe utaishi nchini daima.
Yeah. Amen. Achana na uovu, utende Mema, nawe utaishi nini? Daima. Now, so what is said here, kazi yako hapa ukitaka kuishi daima ni utende hiyo. Sikujua ya kwamba nafaa kuachana na uovu, hiyo ni sawa. Na watu wengi tunajua nafaa kuachana na uovu, nafaa kutofanya hii, nafaa kutofanya hii, lakini Biblia imesema nini? Achana. Achana ni kitendo, that is an act. Fanya hiyo kitu, si ujue tu unafaa kufanya, fanya hiyo kitu na matokeo itakuja kwako. So ili uishi daima, achana na uovu. Are we together? So laws are not to be understood because we can really even preach them. We can tell others what they are supposed to do. Lakini sisi wenyewe hatufanyi yale mambo. That is not enough. I want to go to number 6. Number 6 tunasema laws function regardless of your emotion, intention or background. Laws function. Haijalishi, unajua kuna watu wanalianga sana sababu ya hali zao. Kuna watu wako na nia mzuri, that is okay. Kuna watu wako na background ambazo ni mzuri, wenye waliwatangulia walifaulu sana, walikuwa matajiri, lakini laws do not function under this. They don't hazifanyi kazi sababu uko emotional, especially sisi watu wa kiroho. Kuna wakati unaombanga mpaka unatetemeka na unadhani hicho umeomba na bado uko na tabia tabia itakuja kutendeka kwako, haitatendeka. A law must be obeyed. Kuna watu wako na nia mzuri, ni mzuri kuomba, ni mzuri kuja kanisa, ni mzuri kuheshimu watu, but are you obeying the laws that you know that you're supposed to obey? If you don't obey them, they will not work for you. Na kwa hivyo nimesema hizi ndizo sababu zinatufanya tutasoma amri zinazoendeshana na sisi tupate nini? Fedha. Kwa hivyo tukienda kuzisoma, ukuwe na this one in mind, because our next lesson tuko na 7 law money laws zenye tutachambua moja after the other. And one of the requirement is that you don't obey one and leave the others. If you leave one out of the 7, even all the others will not work for you. So it is you to obey 1, 2, 3 mpaka 7 zote. Because Biblia inasema ukitaka kuishi na amri, timiza zote. Because ukivunja moja, umevunja nini? Umevunja zote. So hizi amri za kifedha lazima tuzijue na kisha tusitimize zikiwa zote. Nataka kumaliza na kusema hivi. Good government is revealed by peace. Hizi amri zetu zimetoka kwa the best government, government ya Mungu. Na hii government ya Mungu, wakati tunatimiza zile amri zake, kile tunapata ni amani tele tele. That is why there is a verse in the Bible ambayo inasema the blessings of God make rich and what? And added no sorrow. So chaos in a good government is illegal. Hawezi kuwa na pesa na umepata katika ufalme wa Mungu na bado ndio kinachangia mashida zako, because kuna watu wametajirika, wamefaulu, wamenawiri, lakini shida katika maisha yao ni tele. Kuna mtu nilikuwa ninaambia, alikuwa anasema kanisa yao imejaa matajiri na hawatoangi sadaka. Nikamwambia wasikustue, zile pesa wanatumia kwa madawa ndio wanafaa kutoa sadaka. Why? Because it is only in the government that is good, and there is no government which can equal the government of God, whereby there is total peace. Kama kuna kitu tumeishi Kusudia umutii kwa sababu kuna askari. Kuna wakati tukiendesha magari kwa barabara tunaogopanga serikali kuliko kile kinaweza kututokea wakati hatujatii na hatujafanya yale mambo yanafaa. Unajua gari yako iko na breki mbaya, lakini unaogopa askari asijue. Unajua gari yako iko na miguu inaisha, lakini kila unaogopa sana ni vile hiyo mguu inaweza kupass na uiangushe gari yako. Unaogopa askari kwa sababu gani? Kwa sababu government za dunia tunazitii, zinatutawala kutoka nje. Zinatuambia ukivunja amri gereza, ukivunja amri askari watakuchapa, ukivunja amri aibu itakufunika, ukivunja amri na watu wajue watakuchukia, ukivunja amri hii ndio itakutendekea. Our government does not expect ya kwamba tutangojea kile kitatokea katika maisha yetu wakati tunavunja amri. Inataka kututawala kutoka ndani yetu. Tusomee katika hiyo kitabu. In the book of Jeremiah 33 verse 20, 31. Verse 33. Chapter 33 verse 31. Yes. Jeremiah. Are you sure? Oh, ni Jeremiah ama ni Ezekiel? I think it's Ezekiel. I think you write the wrong chapter. Ezekiel 33 verse 31. If I'm not wrong.
Kitabu cha Ezekiel 33 mstari wa 31. Basi hukujia makundi kwa makundi na kuketi mbele yako kama watu wangu, wasikie unachosema, lakini huwafanyi unachoambiwa wafanye. Wanasema kwamba wana upendo, lakini hayo ni maneno matupu. Wanachotafuta kwa moyo ni faida yao tu.
I'm missing that verse. Lakini hiyo verse inasema Mungu ataandika amri zake katika roho zetu na mawazo yetu. Now, if it is written in your heart, who knows your heart better than you? If it is in your mind, who reads your mind than you? Kwa hivyo hiyo amri unapoenda kuivunja, roho yako huwa inakwambia unaenda kuvunja nini? Amri. Kwa hivyo unafaa kuitii wakati inaongea ndani ya moyo wako, wakati unaiwaza katika mawazo yako, kabla uchukue hatua, unafaa uifunge ndani ya mawazo yako kabla uitekeleze, sababu kila amri yenye tunavunja huwa imeandikwa ndani ya roho zetu, na wakati tutatii hizo amri, matokeo itakuwa mema katika maisha yetu. Kwa